Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Waamini wenzangu, taifa takatifu na watu wa milki ya Mungu, karibuni katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu leo, ikiwa ni Dominika ya tatu ya Kwaresma. Masomo yetu ni mwaka C, pamoja na nia mbalimbali tulizo nazo. Tuzidi kusali tukiunganika na wanakanisa ulimwenguni tukiongozwa na Baba Mtakatifu, kusali kwa ajili ya amani ulimwenguni, lakini kwa namna ya pekee kwa ajili ya Urusi na Ukraine. Lakini zaidi sana tusali kwa ajili ya amani ndani ya mioyo yetu. Vita, mafarakano, fujo, vurugu katika hali hasi yanaanza ndani ya moyo wa mtu. Furaha, mapatano, amani vile vile inaanza ndani ya moyo wa mtu. Vita tunavyovisikia, fujo tunazosikia zimeanza ndani ya mtu mmoja, ukifuatilia na yeye kwa sababu ya nafasi na ushawishi, matokeo yake inasambaa, inazagaa. Kwa hiyo tusali kwa ajili ya kuomba amani ndani ya nafsi zetu, ndani ya mioyo yetu. Tuombee pia taifa letu kwa namna ya pekee, tuwaombee viongozi wetu wa serikali, Mheshimiwa Rais Samia pamoja na wasaidizi wake. Pia tuwaombee viongozi wote wa vyama vya siasa. Tutolee pia nia ambazo Galusi Dizange anaomba tusali kwa ajili ya Galusi, imeomba na mtoto wake Galusi Dizange anaomba tusali kwa ajili ya wazazi wake, ndugu zake Galusi Dizange, Cecilia Mango. Mungu awasamehe dhambi zao walizozitenda wakiwa hapa duniani na wakaribisha katika ufalme wake huko mbinguni. Tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu, wewe ndiwe asili ya rehema zote na mema yote. Umeonesha kuwa dawa ya dhambi ni kufunga, kusali na kuwapa masikini. Utusikilize kwa wema sisi tunaokiri unyonge wetu, ili tunaponyenyekea moyoni utuinue daima kwa huruma yako. Naomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Kutoka. Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili akitazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao akaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Neno la Bwana.
Takatifu. Ee nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
Bwana amejaa huruma na neema.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji la fadhili na rehema.
Bwana amejaa huruma na neema.
Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake.
Bwana amejaa huruma na neema.
Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Maana mbingu zilivyoifunika juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao.
Bwana amejaa huruma na neema.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, sipende mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe ya Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana aliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, Yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Habari njema kwa watu wote ilivyoandikwa na mwinjili Luka. Utukufu kwako. Injili ya Luka sura ya 13 aya ya kwanza mpaka aya ya 9. Injili ya Luka sura ya 13 aya ya kwanza mpaka aya ya 9. Wakati ule walikuwapo watu waliompasha Yesu habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, Je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi zaidi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia, sivyo. Lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo. Lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate.
Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, tuache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo tuukate. Neno la Bwana. Waamini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Tunapoadhimisha misa hii ikiwa ni Dominika ya tatu kwa kipindi hiki cha Kwaresma, mafundisho yatakuwa katika nyanja zifuatazo. Ya kwanza ni juu ya Kwaresma. Ya kwanza ni juu ya nini? Juu ya Kwaresma. Ya pili itahusu matatizo au shida au mahangaiko au matukio. Tunaweza tukatumia neno hili labda changamoto tunazokabiliana nayo katika maisha. Na ya tatu, huruma ya Mungu. Ya kwanza Kwaresma, ya pili nitumie neno changamoto, ingawa bado haitafikia sana, nikisema kwenye mafundisho husika itakuwa bado kuna mambo fulani yamepungua pungua hapo. Lakini ya tatu ni huruma ya Mungu. Kwaresma ni kipindi ambacho mwaliko wake upo katika mambo matatu tumeyasikia katika sala. Baada ya kuomba msamaha, ni katika kusali, kufunga na kutenda yaliyo mema. Tusali sala ipi? Tuanze kusali sala zetu za msingi, sala ambazo kila muumini mbatizwa katika kanisa Katoliki aliyepata komunio na kipaimara hizo anazifahamu. Ndiyo sala zetu za asubuhi kawaida kabisa, ndiyo sala za jioni, ndiyo sala kabla na baada ya kazi, ndiyo sala kabla na baada ya kula. Ni msingi. Nasema hivyo kwa sababu ifuatayo.
Tumekuja, natumia lugha ya picha, tumekutana kanisani, kila mmoja ametoka alikotoka, nyumbani na kadhalika, unajua mwenyewe. Kufika hapa ulianza kujitengenezea njia upite ipi mpaka ufike kanisani, sivyo? Sivyo wapendwa? Ulianza kwa mawazo, ukajitengenezea karamani fulani, nitakatiza hivi, nitapita hivi, nitafika pale. Sala yetu ya asubuhi ukiifata ni njia ya kutufanya tupite katika njia ya kumtumainia Mungu kwa siku husika. Tatizo tulilonalo wengi wetu, sala hii tunausali mara nyingi tunaisali kwa mazoea, hatusali tukitafakari na kuisindikiza kwa akili na moyo. Niwaalike tusali sala hii, sala ya asubuhi kwa pamoja. Nakushukuru kwa Mungu. Ee Baba, Mwana na Roho, nilinde tena siku hii, niache dhambi nipitie. Naomba sana Baba we, baraka yako nipokee. Bikira safi, e Maria, nisipotee nisimamie. Mlinzi mkuu malaika we, kwa Mungu wetu niombee, nitake nitende mema tu, na mimi nije kwako tu. Nia njema namtolea roho yangu, nifanye kazi nipumzike, hamu za kunishike, wazo neno tendo lote, namtolea Mungu pote, roho mwili chote changu, pendo na uzima wangu, Mungu wangu nitakupenda, wala dhambi sitatenda. Kwa jina lako nasifia, kwa utii navumilia, teso na matata pia, nipe Bwana neema yako. Sala ya majitoleo. Na kwa maungamo ya sadaka yako kubwa, nakutolea sala, mateso na sumbuko na furaha zangu zote za leo. Ee Yesu, ufalme wako. Nikichukua tu hizo sala tatu, umezitafakari? Umesikia uzito wa sala hizo? Umesikia ujumbe wa sala hizo? Utatishwa na nini? Kwa wewe kujikabidhi mikononi mwa Mungu katika akili yako, moyo wako na utashi wako, njia yako safi kwa siku husika. Ulegevu wa sala hii ukioanisha na kuambatanisha na sala ya jioni ni chimbuko la kuingia kwenye mambo yasiyofaa dhidi ya maelekezo na mpango wa Mungu. Nikiangalia humu ndani kuna wahasibu, kuna bankers na kadhalika, na wafanyabiashara vile vile. Mahali ambapo kuna hela nyingi kuliko sehemu nyingine nyingi ni benki, sivyo? Sivyo? Ulishakwenda benki ukaokota hela wewe? Ulishaenda benki ukaokota hela? Nini kinapelekea hivyo? Ni mtu anapewa ile back, muhusika yule tela, bwana, fedha yako hii hapa kwa ajili ya huduma kwa wateja. Pale unakwenda mwenye kutoa, mwenye kuleta, yeye anaandika, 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 anaandika. Wanafunga wengi saa 9:30, lakini hawatoki mpaka amehakikisha kwamba hela aliyopewa na ile shiti aliyotumia kuna uwiano. Kama hakuna, hatoki mtu hapo. Na ndio moja ya sababu hukuta hata hela ya kuokota benki.
Mama Kanisa kwa maisha yetu ya Kristo ametupa the road map, ndio sala ya asubuhi, umesikia utajiri wake, lakini pia ametupatia checklist kabla hujaenda kulala. Tuwaze katika mioyo yetu makosa tumekosea Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Oanisha na sala ya asubuhi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu. Unatulia kwa mawazo kwa siku ya leo kadiri ya sala ya asubuhi, wazo, neno, tendo lote namtolea Mungu pote. Kweli? Kwa maneno yangu niliyosema kweli? Wazo, neno, tendo lote namtolea Mungu pote. Angalia uanisho hilo. Kwa matendo, matendo yangu yamedhihirisha kwamba nimepita kwenye road map ile nayoona kwamba yana mapungufu, basi ndipo hapo naingia kwenye toba ya siku. Namuungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu, kwa nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno na matendo, kutimiza wajibu. Na baada ya hapo sala zile nyingine na kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Na maji yako ya baraka wa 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 wa. Ibilisi au shetani atatoka wapi? Mara ya mwisho umesali vipi hivyo? Kwa namna hiyo, kadiri ya utaratibu. Hili sipepesi macho wala simezi maneno. Miaka ya nyuma kuanzia 85 kurudi nyuma, ulikuwa ukiangalia kwenye chombo cha habari chochote kile, ile gazeti la Uhuru, Mzalendo, Daily News, Mfanyakazi na magazeti mengine ya wakati ule, na kwenye redio, jambazi amekamatwa, mwizi amekamatwa, jina Timoteo, Joni, Maria hayakuwepo sana, nadra nadra. Leo kwa nini? Dhamiri zetu tumeziweka mbali na Mwenyezi Mungu, tunakimbia kwenye haya ya msingi. Kwa lazima tunaalikwa kuwa watu wa sala. Tunakimbilia sala ya mambo mengi ya juu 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 juu, lakini haya ya msingi tunayaacha. Tuchukue haya mengine kama litania, kama si novena, kama nini, sali, lakini haya ya msingi ni muhimu. Niwe padri, uwe mtawa, hii sala ambayo ina msingi wake kwangu mimi mbatizwa ni ina muhimu, ndiyo yenye kutujenga Kikristo. Na msisitizo kwa wakati ule ilikuwa ni hivyo. Asubuhi familia wanasali, jioni wanasali kabla hata ya kula, kwa sababu pia ukiangalia unapoweka mambo ndani, uongo mbaya, utakuwa unasali huku unapiga wiper tu, tayari mwili unameng'enya chakula. Ni mfumo wa kibiolojia tu huo, sio unasingizia ibilisi, ibilisi msosi wako tumboni. Bwana shetani kanipitia maana naanza kusinzia kwenye ni kwa sababu umekula umeshindilia, na bahati umepiga ugali au wali na maharage, unategemea ni tumsifu Yesu Kristo. Tumbo ile di usingizi. Kwa hiyo mimi naleta kwenu wazazi na familia, turudi katika utaratibu ule, tuketi kifamilia, tusali pamoja, tukitafakari neno la Mungu na dhamiri zetu, na baada ya hapo mnakaa kwenye meza yenu ya chakula mkila, tayari mmeshajikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Mna maji ya baraka, yatumieni. Mambo mengine yote ya hofu, mashaka, wasiwasi hayatakuwapo. Sala, narudia tena, hizi za msingi ni muhimu. Hivi sasa utakuta kuna watu wanatembea na vitabu vya sala, sio kitu kibaya, mpaka mabega yanakwenda upande namna hii. Novena ya Mtakatifu Rita wa Kashia sio dhambi, lakini haya ya msingi unayafanya. Sala yako ya msingi unasali. Sala Ya pili, kufunga ambayo inaendana na toba. Nifunge nini? Nifunge kuto kutenda mabaya. Nguvu ya kufunga naipata wapi? Naipata vipi? Nguvu ya kufunga hapo ni katika ile saumu. Nifunge namna gani? Eti unapaswa kufunga namna gani? Eti muumini mwenzangu, unapaswa kufunga namna gani? Kutokula chakula, eh? Kujinyima kidogo, eh? Hivi ngoja, nahisi kama niko kwenye ibada ya watu wenye ulemavu wa kusikia. Ngoja nianze kwa ishara. Kumbe ni watu wenye kuongea, eh? Nifunge nini? Nini cha kufunga? Tunaambiana tena sisi Wakristo wa Katoliki tunaambiana, bwana, kufunga unajinyima kidogo tu, ulikuwa unakula sijui hivi kidogo. Huko ni kushindwa, huko ni kushindwa. Kama unaumwa, hata Mungu mwenyewe anajua, lakini unadhamiria kufunga. Angalia kwenye kufunga kwa lengo la toba katika maandiko matakatifu. Mwangalie Mfalme Daudi kwa makosa aliyofanya mwenyewe akaamua na kutoa adhabu. Baada ya Nathani kwenda kumwambia kwa lugha ya picha, ndugu mmoja alikuwa na mifugo mingi tu tele iliyonona, na maskini mmoja pembeni anakandama kake. Huyu mwenye kandama, mwenye kakondoo kake, alikuwa anakula nako, analala nako. Basi na mimi naongeza, na alikuwa anaoga nako kakondoo. Alikapenda mno. Huyu kafikiwa na mgeni tajiri huyu, na ana mifugo ya kutosha. Akaenda kwa yule masikini, akamchukua kondoo wake, akamchinjia mgeni. Pale pale Daudi asa, kalalua mavazi yake, haiwezekani, huyo mtu hapasi kuishi, amemdhulumu masikini na yeye ana mifugo, lazima huyo ashughulikiwe, lazima. Kwa hasira Nathani anamwambia mtu huyo ni wewe. Akapewa mkanda wote mzima aliofanya na mbinu makusudi mahususi. Pale pale maskini alifunga, hakula yeye na watu wake, na akajivika mavazi ya magunia na majivu. Unakula kidogo tu tena kama ukitaka kufunga vizuri unaumia tu upande kidogo. Hapana. Kujihini ili kuweka nidhamu ya maisha yako. Hivyo tuangalie watu wa Ninawi walifanya nini? Yona ametoroka, baadaye anarudishwa kadiri ya mpango wa Mungu. Anatembea na kuambia watu, watu wa Ninawi, msipotubu mtaangamia. Kuanzia mfalme mpaka wanyama walifunga, hawakula chakula, hawakula chakula.
Wakimlilia Mungu dhidi ya makosa na dhambi zao. Kristu pamoja ni Mungu kweli na mtu kweli, lakini katika hali ya ubinadamu, kwa kuanza kazi yake alifunga siku 40 mchana na usiku bila kula. Mlisoma mkusoma hiyo? Sasa nyinyi bwana tena kama ukiona mapengo natafunia pale kwenye mapengo kidogo, basi kidogo tu. Hiyo ni kushindwa, wala kama unafanya hivyo endelea, lakini kufunga kimsingi ni huku. Na ili maisha yangu yabadilike, kama naamua kufunga, nitaona mabadiliko kwenye hilo. Ndani yake kwenye kufunga unapata nguvu, unapata msamaha, unapata ujasiri. Matendo mema. Yakobo mtume anatuambia, nioneshe maneno yako, mimi nitakuonesha matendo. Matendo yanaongea zaidi kuliko maneno. Kwa mambo mawili, ukarimu tuufanye kama anavyosema Kristo, yeye aonaye sirini akujazi. Nilichojinyima kwa kutokula, kwa kutokunywa, hicho sio changu. Na ndio maana pale mama kanisa ametuwekea kampeni ya Kwaresma, nitoe kwa ajili ya wahitaji kupitia kanisa kile ambacho nimejinyima, sio kuahirisha. Basi kila siku nilikuwa napiga laga zangu hizi, basi naahirisha. Unaenda siku ya asubuhi, bwana nimefunga, lakini hizi naweka, zitanitambua siku ya Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Chezea mie huko ni kuahirisha. Au unafunga mchana alafu usiku unabaki na milo ile ile, huko ni kuahirisha. Unabadilisha tu majina. Ulichojikatalia sio chako. Ndio nidhamu hiyo, na ndio thawabu inapatikana hapo. Kwenye hili kuna faida pia kama nilivyosema ya kufunga. Kiroho nimeeleza nguvu, uimara, msamaha na amani na furaha moyoni. Kibiolojia pia ipo kwa afya. Wewe angalia tena kama huku ndugu zangu, yani mambo yanakwenda vizuri tu. Asubuhi umepiga kitu chako cha nguvu kadiri roho inavyopenda. Inaweza kuwa ni uji wa ulezi, inaweza kuwa ni chai, inaweza chochote kile. Umekipata hicho. Njiani, kwa sababu asili yetu ndio hivyo, umekutana na ndizi fukufu. Umekutana si na parachichi. Umefika sehemu fulani siku na karanga, maana siku hizi kuna karanga naona ziko nyingi tu, si mnalima baharini kule sijui. Karanga ne kama unapiga kinanda hivi au unapiga nini malimba yale. Mchana msosi. Umekutana pengine na juu nini, kuna togwa, ile togwa ile nzuri tu ile. Na una kutu. Umepita sehemu fulani kimeingia kwenye laga imo, na jioni tena msosi huo. Mmeng'enyo wa chakula kibiolojia unauonaje hapo? Unauonaje hapo? Kufunga pia kiafya unasaidia kujenga mwili wako vizuri, kutumia chakula vizuri, na sia yako itakuwa njema tu. Lakini kufunga bila kuambatana na nia njema kwa Mungu, kufunga bila ukarimu na matendo mema, ndugu yangu, hiyo ni diet. Umenisikia? Kufunga bila ukarimu bila kujishikamanisha kwa nia njema na Mungu, hiyo ni diet. Ukarimu wako usiwe na mbwembwe. Bwana, tuoneni tu hivi bwana. Yaani Mungu ametuumba watu wakarimu kama sisi, kusaidia watu kama nyinyi shida shida. Ukiwa na tatizo usiache kusema, sema tu, una shida sema, sema tu. Tatizo lako nini bwana? Madaftari? Chukua. Chukua. Nimetenda wema, sijatenda wema. Nimetenda wema, sijatenda wema. Nimetenda wema, lakini napata thawabu kwa hivyo? Hapana. Humo ndani majisifu, majigambo, kejeli, dharau. Tufanye kwa moyo wa ukarimu. Hiyo ni sehemu ya Kwaresma. Sala, kufunga au toba hapo ilipendana pamoja na matendo ya ukarimu. Ya pili nisema nitumie neno changamoto, lakini litakuwa na upungufu kidogo. Madhila au madhara tunayokutana nayo tunayachukuliaje? Fikara kubwa kwetu hakuna, ni mapokeo hayo sasa. Hakuna lolote lisilo jema, lolote lililo baya kwa Mwafrika halina mawazo ya mkono wa mtu. Umepata msiba. Kwenye misiba sikilizeni tu. Tayari, huyu tayari. Tayari nini? Au mume au mke. Yaani kama amekufa mwanamke, mume wake tayari. Si unaona? Kamtumia huyo tayari. Au mke, mke tayari, kisha mtengeneza mumewe mambo yakae vizuri. Yaani hata mpango wa Mungu kwamba tutakufa hayo kweli ni amri yake Mwenyezi. Ni hakika neno hili na imani yetu halimo. Kijana anaendesha bodaboda, kavaa sendo, kafunga breki imeteleza, mguu chini, umeburuta. Nilipita kwa mzee fulani pale, aliponiangalia nilijua tu unaendesha sendo na nini mkono wa mtu, lakini uzembe wako unauona. Chukua liwalo lolote lile. Matatizo kwa kifupi na mahangaiko ni fursa ya kuturudisha kwa Mungu, kututafakarisha mahusiano yetu na Mungu. Kuna ishara moja ya Kiswahili au msemo mmoja wa Kiswahili unasema, unaposema kile yule, wanasema vidole vitatu vinne hivi vinakuja kwako. Hiki tunasema hata kichwa changu ndio kibovu zaidi. Jamaa mjinga yule, kumbe mimi mara tatu zaidi, na hapa ndio uko ujinga zaidi. Hili linaonesha hapa. Nafikiria hivyo kuhusu wengine. Naposema maana yake kwangu iwe ni sehemu ya hadhari na tahadhari kwa chochote ninachokiona kibaya kinachotokea. Ndipo hapo Kristo anaposema na sisi tusipotubu katika yale tunayozungumza dhidi ya wenzetu, na sisi tutaangamia hivyo hivyo. Mimi nakumbuka ulipoingia ugonjwa wa ukimwi, kila aliyepata ukimwi ilionekana ni mzinzi, sio? Sio? Lakini niulize, Kwa wakati huo waliopata ukimwi walikuwepo hawakuwepo? Walikuwepo hawakuwepo? Walikuwepo, eh? Wapo hawapo? Uzinzi upo haupo? Tusipotubu na tutaangamia vivyo hivyo. Tusipotubu tutaangamia hivyo hivyo. Ubaya wowote fikiria tu, ubaya wowote ule tunaosimama na kushadikikia kwa kusema bila kuchukua tahadhari, tusipo sisi badilika, na sisi itatutafuna dhambi hiyo hiyo. Wangapi mnajua nchi kadhaa, mabara yaliyopo? Sio balaa, mabara. Bara la Ulaya, Amerika, bara la Asia, la Afrika. Tunayafahamu sio? Tumefika huko? Hatujafika. Lakini tunaweza tukaongea sana kuhusu Ulaya. Bwana, kule Ulaya watu wamebadilika, tabia za kule mbaya, sijui na nini. Na sisi tusipoangalia familia zetu, na sisi tutaangamia. Bwana, Ulaya kule wamebadilika. Wanawake na wanawake wanaoana, wanaume kwa wanaume wanaoana. Na sisi tusipotubu tutaangamia na dhambi hiyo. Kule bwana, madawa ya kulevya watu ti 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 ti. Familia yako unaiangalia. Na sisi tusipotubu dhambi hiyo itatuangamiza. Wale kwa ubaya wowote ule, tukumbuke maneno ya Kristo haya. Je, ni wa dhambi zaidi kuliko sisi? Na sisi tusipotubu tutatafuna na dhambi hiyo hiyo. Huruma ya Mungu inajikita katika simulizi la mtini. Mungu haangalii kama wanadamu tuangaliavyo. Yeye anaangalia undani wa moyo. Lakini daima lengo lake ni kuangalia unarudi. Kwa huruma yake ipo mpaka dakika ya mwisho. Huu mtini tuwache, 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 tuwache ukue, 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 ukue. Tumwagilie, tuwekee mbolea. Tupe muda. Na sisi tunapewa muda. Somo la kwanza kama la pili, Jumatano ya Majivu, wakati uliokubalika ndio sasa. Tuutumie vema kwa kufuata na kukimbilia huruma ya Mungu, kwa kujitayarisha kwa zile hatua tano na kukimbilia kwenye kiti cha kitubio pale, kuungama dhambi ni muhimu sana. Subira ya Mungu, huruma ya Mungu. Napoliongelea swala hili hunisindikiza niwafikishe waamini wenzangu kwenye simulizi la baba mwenye huruma na watoto wawili waliopotea. Tumezoea kusema simulizi za mwana mpotevu. Tasema tu sehemu ya kwanza, alafu nyingine nitafafanua. Sura ya 15 aya ya 11 mpaka 32, lakini nitazungumza kuhusu aya ya 11. Baba mmoja alikuwa na watoto wawili. Yule mdogo akamwomba baba yake, "Baba, nipe urithi unaoniangukia." Akawagawia. Hilo neno la mwisho nimesemaje? Nimesemaje neno hilo?
Jamani, mnanisikia mnisikii? Akawagawia. Rudieni. Aliyeomba nani? Aliyeomba nani? Akawapa wote. Sasa hilo mara nyingi wengi hatulioni hilo. Huyu kaondoka kaenda na simulizi, kila mmoja ukimwambia atalisimulia vizuri tu alichofanya kule, mpaka huyu mtoto mkubwa baadaye ameona mambo yamemzidi, anaamua kurudi, na anarudi akisema yafuatayo: watumishi wake baba wangapi waliopo wanakula na kusaza, lakini mimi natabika hapa, natamani kushiriki na nguruwe. Hakula chakula cha nguruwe, lakini alitamani kushibishwa na makapi. Natabika hapa, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako. Anajipa na adhabu, sistahili tena kuitwa mtoto wako, unifanye miongoni mwa wafanyakazi wako. Akaondoka. Baba anamuona akingali mbali, anatoka na kumkumbatia. Ningekuwa mimi kwanza ningenoa na panga. Chako ulishachukua siku nyingi, chwa, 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 toka huko huko. Maana yake yule mtoto kwa ndani yake kama alitaka hata kumuua baba yake kama asingempa. Yaani ndani kama alikuwa anasema, alikuwa na wish, baba ufe tu, sisi tugawane mali yetu. Lakini bado baba akawa na upendo. Katoka akamkumbatia mtoto, akasema yale ya toba tu. Hakufikia kujipa adhabu wala kujiweka sawa sawa na wale wengine. Heshima na hadhi yake ya mtoto imerudishwa pale pale. Heshima na hadhi ya mtoto imerudishwa pale pale. Anarudishiwa pete, viatu miguuni na vazi lililo jema. Anaingia ndani. Chinjeni ndama aliyenona, wanafurahi. Patamu ndio panakuja. Huyu mkubwa anarudi, anasikia ngoma, anamwita mfanyakazi. Bwana, niambie mambo vipi? Ukasema, kule hivi. Ehe, jamaa afikia. Sasa anapewa mali yote iliyobaki mimi. Bwana, baba yako, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona kwa sababu amempata yu mzima. Huyu mkubwa anakataa kuingia ndani. Baba aliyetoka kumchukua mtoto kumpokea yule mdogo anatoka na kumpokea huyu mkubwa. Upendo wa baba. Upendo wa baba. Anapotoka huyu anamuona baba yake, kabla hata kumsikiliza baba anataka kusema nini, anaanza, nimekutumikia siku zote, hukunipa hata mwanambuzi. Kumbe huyu mkubwa alikaa nyumbani si tena kama mtoto, bali kama mtumwa. Nimekutumikia siku zote, hukunipa hata mwanambuzi. Lakini huyu mwanao anamkataa, amefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Huko amerudi pamoja na upumbavu wote aliofanya, umemchinjia ndama aliyenona. Kasema uongo. Alipewa pia na yeye akawagawia. Mnakumbuka hilo? Aliwapa wote. Huyu yuko nyumbani, halipi bili ya umeme, hanunui chakula, halipi wafanyakazi. Vile alivyopewa alivitumiaje? Alivyopewa alivitumiaje? Nitauliza swali moja la kizushi. Kati yetu humu ndani, nani anaweza kuniambia utamu wa nyama ya nyani? Eh? Eh? Nani mzaire? Wa nani? We tafadhali, kuna wapo humu ndani, shauri yako bwana. Nikiwa na maana huwezi ukasema kitu kama we mwenyewe hujawahi. Jamani, naomba tu sasa hili swali linatuhusu wote. Linatuhusu wote. Tunamfahamu mwizi? Tunamfahamu mwizi? Tunafahamu kuiba? Tunafahamu kuiba?
Maana yake na sisi tumeshaiba. Nani ambaye hajaiba humu ndani? Hata sukari, tumsifu Yesu Kristo. Hata sukari. Unasema kitu kile ambacho wewe unatajamara nacho, una experience nacho. Huyu mkubwa amelaumu mpaka mishipa ya shingo imekamaa. Alivyofanya mdogo mtu, yeye alifanya zaidi. Sasa huruma ya Mungu iko kwa wote, lakini kinachohitajika ni toba. Tunaweza tukawaona wengine walio nje. Mvuta bangi anaweza kuwa ni mwizi, anaweza kuwa pengine mshirikina, anaweza kuwa na ubaya mwingine wote ule, lakini anapoamua kurudi kwa toba, unamwangalia namna gani? Unampokea vipi? Lakini mimi niko kanisani, mara ya mwisho nimeungama lini? Ndio yule mtoto mkubwa yupo nyumbani, lakini katika hali ya dhambi. Na sisi kama tufanye toba, maana yake pamoja na kusali hatuna tofauti na mtoto mkubwa. Hatuna tofauti na mtoto mkubwa. Huruma ya Mungu iko kwa wote. Hao wanaokuja wapokeleke, kwa sababu ndio mlango wa huruma ya Mungu, toba. Na sisi tuliopo ndani, na sisi pia tufanye toba. Tupo kwa nafasi zetu. Pengine mipadi nilivyo, pengine dada yangu maisha wakfu ulivyo, pengine katekista, pengine mwanakwaya, pengine baba na mama wa familia. Nakuja kanisani na kila kitu. Je, unyofu wa moyo kwa ndani, pale ambapo nyoyo zetu ni altare yako, pamewekwa vizuri? Tulio wengi ni watoto wakubwa, ni mtoto mkubwa, lakini bado huruma ya Baba inatukumbatia. Mambo hayo kwa siku ya leo. Ya kwanza Kwaresma, ya pili nimesema nitumie changamoto, lakini basi madhira yanayotukuta tunayapokea namna gani? Lakini na sisi tusipotubu tutaangamia vivyo hivyo. Na ya tatu, huruma ya Mungu. Tuendelee kuhimizana kipindi cha Kwaresma ili tunapofika kwenye kipindi cha Pasaka tusherehekee vema Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Nawaalika msimame na tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo moja Kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Ndugu zangu, watu hufikiri kwamba shida ya ghafla au balaa ni adhabu ya Mungu mwenye nia ya kuadhibu kwa sababu ya dhambi zao. Lakini Yesu alisema kwamba watu wote ni wakosefu mbele ya Mungu wanaohitaji toba, hivyo kumwongokea Mungu.
Taitikia twakuomba utusikie. E Bwana Mungu wetu, tusaidie kusikia mwito wa kutubu na kujitahidi kujisaisha katika makosa yetu. E Bwana, ujifunue kwa wote walio na shida ya kutambua katika mahangaiko ya maisha yao. E Bwana, tupe neema ya kutambua kwamba tumekukosea na utujalie nguvu ya kurudi kwako na kuacha njia za dhambi zetu. E Bwana, uainishe mioyo ya watu wakaidi na wakorofi wanaodhani kwamba hawahitaji kutubu ili kutunza maisha mapya kwa neema yako. E Bwana, tusaidie kwa nguvu yako kuacha njia zetu zinazopingana na amri zako. E Bwana, uburudishe mioyo yetu kwa neema yako ili tufurahie furaha ya kuongozwa nawe. E Bwana.
E Mungu Baba, mwana wako alitufungulia mlango wa wokovu, utusaidie kusikia sauti yake na kumfuata. Yeye anaishi na kutawala pamoja nawe na Roho Mtakatifu daima na milele.
Amen.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na kupokelewa na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, utujalie kwa ajili ya sadaka hii tujitahidi kuwasamehe jirani zetu, maadamu tunakuomba utusamehe sisi dhambi zetu wenyewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli vyema na haki tunakufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulitaka sisi tukutolee shukrani kwa kujinyima, ili kwa njia hiyo hata sisi wakosefu tuondolewe ukaidi, na kwa kuwapatia chakula wahitaji tufanywe waigaji wa ukarimu wako. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika tunakutukuza kwa sauti ya kusifu tukiimba kwa furaha.
Mtakatifu, takatifu.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yalipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili wa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Mhashamu Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Mhashamu Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu, jamaa na marafiki waliofariki dunia kwa tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake wa Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Teresia wa mtoto Yesu na watakatifu wote Waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusali tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, na mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe daima nanyi nyote. Mtakiane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. E Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Yesu Kristo kwa mwili na damu yake atulinde tupate uzima wa milele.
Shomoro naye ameona nyumba na mbayuwayo imejipatia kioto, alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako, e Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Heri wakao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Tuombe. Tumepokea amana ya fumbo la mbinguni, nasi tumeshiba mkate wa mbinguni tukingali bado hapa duniani. Tunakuomba kwa unyenyekevu, e Bwana, hayo tuliyopokea katika fumbo tuyatimize kwa matendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumefika tukiwa na ujumbe na tuliongea basi na viongozi, na jana basi kwa nafasi ya kuongea na watoto, lakini basi sehemu kubwa ya waamini mpo. Ningeomba basi nimkaribishe mmoja kati ya wajumbe nilionao katika misa hii. Kwanza waje wote wawasalimie, lakini mmoja atatushirikisha kwa ufupi juu ya ulinzi wa mtoto. Karibu. Karibuni msalimie, lakini basi mhusika ulinzi na malezi ya mtoto.
Kristo. Naitwa Mwalimu Yasinta Mapunda, ni katibu wa walezi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, katibu msaidizi. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi.
Tumsifu Yesu Kristu. Naitwa Placidia Ishebabi, ni mjumbe kamati tendaji ya Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristu. Naitwa Placidia Ishebabi, ni mjumbe kamati tendaji ya walezi wa Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Utoto Mtakatifu, Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Basi wapendwa waamini wenzangu wa parokia ya Mafia, tumeona kanisa la Kisinodi lazima tutembee pamoja. Shirika hili la Utoto Mtakatifu tunasherekea miaka 25. Tuko katika jubilei ya utume wetu wa Utoto Mtakatifu. Ninaamini kabisa kanisa la Mafia tuna historia na utume huu. Tumetoka mbali, lakini hapa tulipofika ni kwa neema za Mungu, na tuendelee kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa matunda ambayo tunayaona, na katika miaka hiyo ambayo mimi nimeanza kutembelea Mafia toka mwaka 2005. Nafikiria ni mwaka mmoja tu ambao sikuweza kuja huku Mafia, lakini miaka yote hiyo nimekuwa nikija huku Mafia. Lakini kila mwaka tunapokuja tunaziona hatua, tunaona maendeleo, tunafurahi kanisa la Mungu linaendelea kukua. Lakini mahali pote ambapo pana shamiri na kuwa pazuri, changamoto huwa hazikosi. Kwa hiyo kanisa letu linakuwa, lakini na ulimwengu unakuwa na maisha yanabadilika. Sitaki kuongea sana kwa sababu baba ametuingiza sana katika dunia tuliyo nayo ya sasa hivi, na kila mmoja ana shuhuda zake, na kila mmoja ana maono yake, na kila mmoja ana tafakari yake katika maisha ambayo tunayaishi kwa sasa hivi. Tumekuwa na maendeleo, tumekuwa na utandawazi, tumekuwa na maisha ya maendeleo ambayo yanatufanya wakati mwingine tunakuwa bize sana, tunakuwa na kazi nyingi ambazo tunashindwa kukaa na hawa kwa karibu, tunashindwa kuwaangalia kwa karibu. Tunakuwa na watu wa kutusaidia. Wakati mwingine wanalelewa na jamii zilizotuzunguka, wanalelewa na walimu, wanalelewa na walezi huku kanisani.
Kwa hiyo sisi kama wazazi nafasi yetu imekuwa ni ndogo sana. Lakini tutafakari kwamba hivi viumbe ni zawadi kwetu. Mungu ametupa zawadi. Na kama ni zawadi lazima tuitunze vizuri. Ili sisi tulivyotunzwa na wazazi wetu, tukapandwa imani hii ya Kanisa Katoliki, leo hii tuko ndani ya kanisa. Kwa hiyo imani hii tusipoilea sisi, kesho kanisa litakuwa halipo. Huu ndio msingi wa kanisa. Juzi wakati tunaongea na viongozi pale, mwenyekiti wa rais ni Kigango cha Gongwe akasema zizi lisipokuwa na ndama limekwisha. Kwa hiyo hata sisi kanisa kama halina watoto, kanisa halipo. Watoto wanaweza wakawepo, lakini wasiwe watoto wenye imani. Baba amesema sana, amesema huko Ulaya makanisa sasa hivi wakati mwingine hayana waamini. Kanisa lipo zuri kubwa, lakini halina waamini. Na sisi tunafanya nini? Kwa sababu ukisikia kwa jirani, jua na wewe inakuja. Kama wamegonga kwa jirani, na wewe wageni watafika kwako. Kwa hiyo hawa wageni wameshafika au wanatunyemelea au wanakaribia kufika au kwa wengine wameshafika. Tunawasikia tu. Je, sisi kama wazazi nafasi yetu iko wapi? Hawa tunatakiwa kuwalinda, tunatakiwa kuwajenga, tunatakiwa kuwatengeneza, tunatakiwa kuona kanisa la Mungu linaendelea. Hii zawadi tuliyopewa tutasema nini? Sisi wazazi wetu wametulea, wametutunza, ndio maana baraka tulizo nazo, ndio maana leo naweza nikasimama hapa nikaweza kuongea. Si kitu kimekuja tu, kimetengenezwa, kimelelewa. Ndio maana nina uwezo wa kusema nitasimama niongee na muumini mwenzangu. Kwa hiyo sisi tusipowatengeneza hawa, kanisa letu halipo. Watoto wetu wamezungukwa na hatari kila mahali walipo. Baba amesema hapa, huko Ulaya huko kuna ndoa ambazo ni za jinsia moja. Lakini haya tunasema Ulaya, lakini mimi nasema hata kwetu yapo. Hatuyasemi, hatuyaongei, lakini yapo. Kama hujaona unasikia. Sasa hawa tusipowalinda watakwenda wapi? Watakuwa wapi? Na sisi sasa tunasema tunasherehekea miaka 25 Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa utume huu wa watoto. Mafia tulikuja hapa na hisi tulikuwa hatuna watoto zaidi ya 10 ambao walikuwa wanakuja hapa kupata komunio, na wakiingia humu getini wamejifunika kabisa mpaka kwa sister kule ndio wavue nguo, wavalishwe nguo za sikukuu, waje humu kanisani. Wakitaka kutoka kwenda majumbani wajifunike tena ndio waweze kuingia mtaani. Lakini leo hii njano inashamiri tu. Toka tumefika safari hii, na mimi angalau sikuja na watoto, nimepata nafasi ya kufikia huko nje. Lakini tukitoka na vitenge vyetu hivi vya njano, watu wanatusifia huko barabarani. Wamama mmependeza jamani, mko vizuri. Lakini nakumbuka mwaka wa kwanza tunafika hapa, yaani ulikuwa hata kwenye meli, kwenye boti mle, hutakiwi kujulikana unaenda wapi. Yaani unatamani na wewe ujifunike funike au ufanane fanane kama walioko humo ili usije ukajulikana unaenda kanisani. Haya ni matunda Mwenyezi Mungu anaendelea kutubariki. Lakini nasema hata nguvu kubwa hili shirika limechangia sana kuichangamsha Mafia, kuitengeneza Mafia, kuendelea kushamiri. Wana mchango wao mkubwa sana shirika la Kipapa. Wala ambao tumeanza nao kama Baba Mwalimu Busungu hapa anajua tulikotoka. Tulikuwa tukija hapa, Baba Mwadhama kama hanakuja, tunamuomba Baba Likoko twende pale airport kumpokea ili tuje tunamshangilia shangilia. Anasema nyinyi acha tu kabisa, hamjui nyinyi mtaondoka mtarudi Dar es Salaam, mimi mnaniacha Mafia, mnategemea nitaishije mimi? Lakini tumeenda kwa mtindo huo. Leo hii tunaandamana na Ekaristi mjini. Leo hii tuna marafiki Mafia. Kuna watu wananiuliza huko mtaani, kwani safari hii mmekuja kabla ya mwezi wa 10? Kwa hiyo walisha kalili, wanajua mwezi wa 10 kuna watu wanakuja.
Na wanapokuja hata wao wameshaona faida ya watu kuja kwetu huku. Kwa hiyo yote hayo ni matunda, lakini ni neema za Mungu ambazo zimetengenezwa. Sasa waamini wa Mafia, sisi ni kanisa la kisinodi. Ni mwaka wa sinodi ya maaskofu. Tuungane kama kanisa Katoliki. Tutengeneze kanisa linalokuwa na kuendelea. Hili kanisa tusipolitengeneza, hili kanisa letu halipo. Wazazi tuchukue nafasi zetu. Wazazi tuwe na muda na nafasi za kuongea na watoto. Wengine tunawasukuma kanisani kwa sababu hatuna muda. Wengine anasema nenda huko kwa walezi, mimi sikuwezi wewe, wewe nenda kanisani tu huko. Lakini wewe uko wapi kama mzazi? Nafasi yako umeiweka wapi? Msikilize huyu mtoto. Wengine tunakuta watoto wetu wameshaharibikiwa, watoto wetu wameshakuwa na shida, lakini kwa sababu hatuna ule upendo wa kukaa na mtoto kumsikiliza, tunajikuta nafasi yetu imepotea, na mtoto unakuja kugundua labda ameshakuwa ameharibikiwa, ameshakuwa katika hatari, lakini wewe huna habari. Hizi simu hata sisi wenyewe zimeanza kutuharibu sisi kabla hatujaharibu watoto wetu. Mtu anachati na simu, hata kama kuna maji ya moto hapo, mtoto anaweza akaanguka na akaungua. Hata kama kuna kitu cha hatari kinakuja, mtu anaweza hasiwe na habari kwamba hana mtoto. Picha mnaziona kila siku, lakini hivi vitu wanavyovitoa sio kwamba ni uongo. Juzi tuliona watoto wa Ujerumani wanaandamana na mabango, wanalalamika, wanalia, wanaomba, jamani, watoto wamekuwa simu zimekuwa zaidi ya watoto. Na hapo hapo hizo simu tunaachia watoto. Watoto wanazichokonoa zile simu, wanaenda kuchukua hata yale mambo mengine yasiyofaa. Kwa hiyo watoto wetu wamekuwa wakulelewa na simu, wamekuwa wakulelewa na TV, unamwekea tu sijui ni vidolidoli sijui vitu gani nini, akichezea chezea naye anajua kuchokonoa, anaingia na mahali pengine, anaingia na mahali pengine. Afu sehemu ile ambayo ni mbaya ndio mtoto itakayochukua akili yake, kwa sababu siku zote kitu kibaya kina mvuto. Hawa watoto wanatoka wanaenda shule, wanakutana na watoto wenzao, kila familia ina malezi yake. Huka anakokwenda, jaribu kuwa unamfuatilia mtoto kila siku. Je, kuna kitabia kipi ambacho nakiona? Je, kuna mabadiliko ya huyu mtoto? Je, unakuwa karibu naye, unacheka naye, unafurahi naye? Inawezekana hata akapata shida akashindwa kukushirikisha kama baba au mama, kwa sababu wewe akija kwako unamuona kama ni kitu ambacho hakistahili kukukaribia. Unamkaribia, unamsukuma, unafanya nini? Unakaa na simu, unaona simu ina umuhimu sana, kuna vitu vinakuchekesha, vinakufurahisha, vina umuhimu kwako kuliko mtoto. Kwa hiyo mtoto anakuwa ni baadaye, yani. Simu ya kwanza mtoto ni mwingine. Unaangalia series zako kwenye labda laptop au nini nini, au ni vitu vingi tu ambavyo vinakuwa vinafuata hapo. Kwa hiyo mtoto amekuwa tena ule upendo wa kumuona nafasi yako kwamba mtoto ni wa kwanza, amekuwa tena sijui ni watano au wangapi, kwa sababu una kazi ya muhimu ambayo inakupaswa uifanye, inakusaulisha mtoto, lakini unahangaika kwa ajili ya nani? Unahangaika ili utengeneze huyu mtoto na kesho haweze kukutengeneza wewe, wakati wewe tena huna nguvu za kujitengeneza. Lakini tusipowatengeneza hawa, siku ya siku tutajikuta hata sisi hatuna walezi wa kutulea, kama sisi ambavyo tunawalea wazazi wetu, kama sisi tulivyolelewa tukaweza kuwa kama hivi tulivyo, tutashindwa. Tuwalinde hawa watoto. Tabia zinakuwa ni nyingi chafu ambazo wakati mwingine hawa watoto wanapopata shida hawawezi kutushirikisha kwa sababu hatuna ukaribu nao. Walezi walioko humu, shirikishaneni na wazazi. Familia za wazazi ndio zinakuwa partner, kwa sababu wewe unalea mtoto, yule mtoto yule anayekuamini kukupa mtoto anajua wewe ndio mlinzi wake. Kwa hiyo hata mlezi anapokuja kwako au wewe yule unayempelekea mtoto anaenda kumlea hapo kanisani, hawe rafiki yako, ili kila ambacho wewe ukioni au kila ambacho wakati mwingine mtoto hawezi kukushirikisha, mlezi anaweza akakipata kwa mtoto, na kwa sababu uko karibu naye atakushirikisha. Kama ni ugonjwa mtautibu kabla labda hujafika hata mahali pabaya.
Kwa hiyo wazazi, mimi nimesimama hapa, najua viongozi tumekaa nao kwa muda mrefu, tumeongea nao mengi, wataendelea kushirikisha huko kwenye jumuiya, wataendelea kushirikisha huko kwenye vikundi mbalimbali ambao walipata bahati ya kukaa na sisi tukaongea tukashirikishana. Haya mambo tunashirikishana, sio kwamba sisi ni walimu tumekuja kufundisha, hapana, tumekuja kukumbushana tu. Najua kila mmoja hapa akisimama hana laka ambalo anaweza akatushirikisha na likatugusa na likatusaidia. Kwa hiyo sisi tumekuja tushirikishane, tutembee pamoja katika kanisa hili la Kisinodi. Kanisa Katoliki liendelee kusimama, liendelee kuwa na nguvu. Tuwalee watoto wetu hawa, tuwapende watoto wetu hawa, tuwalete kanisani. Kanisani ndio salama. Tunaweza tukawa tunawapa nafasi ya kwenda kwenye vitu vingine, lakini je, vina usalama na hawa watoto? Wasome lakini wapate na nafasi ya Mungu. Na mtoto akiwa katika imani, akasimama katika imani, popote pale atakapokuwa ataweza kusimama na kujitambua. Na akiwa na imani iliyo ya kweli, atajua kujilinda, atamjua mbaya wake na mzuri wake. Ataweza kujua nafasi yake kwamba baba yule ananichekea, lakini cheka yake sio ya salama kwangu. Mama huyu maneno anayoniambia ni mazuri au hapana? Ngoja nimshirikishe mama, naona kama mimi siyaelewi. Lakini tusipokuwa karibu na watoto, watoto wetu watakuwa mbali na sisi, wataenda kufundishwa na ulimwengu. Na ulimwengu wa sasa hivi kila mmoja anauona, yapo mazuri sana na yapo mabaya sana. Tutakosa na mbele za Mungu tutashindwa kujibu. Tulipewa zawadi tukashindwa kuitunza, tulipokea lakini hatukuweza kutunza zawadi ambayo tumepewa na Mungu. Hivyo wazazi, walezi, kaka, dada, jana nimeongea, juzi ile tumeongea sana vijana waliokuwepo pale na wengine sura zingine naziona hapa, tumeshirikishana sana. Hata shuleni kwao si salama. Shule zote sasa hivi si salama. Wala ambao tuna watoto wanaolala mashuleni huko tunaita shule za boarding. Kila siku tunasali usiku kucha. Mtoto wangu atakuwa salama? Atarudi akiwa salama? Alafu anarudi shule, huna muda wa kuongea naye, huna muda wa kumshirikisha chochote. Yeye hana mapenzi na wewe, kwa sababu hata wewe ambao una miezi mitatu hujaona mtoto wako, bado huna muda, unasema natafuta hela. Unafikiri nikikaa hapa kuongea ongea na wewe, hela ya kurudi shule utaipata hapa? Hamna hela, nahangaika mimi. Labda baba, mama, mwanao alitaka ongee na wewe, alitaka kushirikishe kitu fulani, kuna maisha fulani anayoyaona huko shuleni, lakini tunawapa huo muda wa kuwasikiliza, tunawapa muda wa kuongea na sisi. Je, upendo uko wapi? Na tukisha wanyima upendo, upendo wanaenda kutafuta kwingine. Na huko anakokwenda kutafuta upendo, anatafuta upendo wa namna gani? Upendo wa kujenga au upendo wa kubomoa? Lazima upendo wa kwanza uwe kwa baba na mama, ili hata anapotoka ameshajua upendo ulio wa kweli ni upendo upi. Hata siku moja huwezi kumwambia mwanao nakupenda. Ninataka kushirikishana na wewe, ninataka kuongea na wewe. Je, uko shuleni? Ngoja leo kazi imenibana, lakini nitajitahidi Jumapili tukae wote mwanangu, unishirikishe. Hii miezi mitatu umeonaje? Umefanya? Wewe akishakwambia labda kawa wa 10, kawa wa 5, unasema mwanangu kazana. Hayo ndio maisha. Lakini unaweza ukawa na namba nzuri, unaweza ukasoma vizuri, lakini kwenye jamii usiweze kufaa wala usiweze kufanya hiyo kazi nzuri ambayo unategemea. Kazi ni kwa hekima ya Mungu. Waanze na Mungu, mengine yote ni baadaye. Akisha kuwa na nafasi ya Mungu, kila kitu kitasimama ndani ya nafasi yake katika uzuri. Kila siku kila kitu kitaenda vizuri. Kila kitu atamshirikisha Mungu. Hata yeye wewe mahali haupo mzazi, yeye hatampa nafasi Mungu. Mungu simama na mimi. Wazazi wangu wamenileta hapa kusoma, lakini yanayonizunguka naona yanakuwa ni magumu. Nipite njia hipi? Nifanye nini? Mungu hatamwacha. Lakini msingi wote huo ataupata kutoka huku kwako. Ametoka na msingi upi huko nyumbani? Baba amesema hapa sala ya asubuhi. Mara nyingi tunaisali tu kama wimbo, lakini yale maneno tunayatafakari, tunayaishi. Kila siku mtoto akiamka kule shuleni Akajikabidhi mikononi mwa Mungu, akasali sala yake, hata kama yuko kwenye shule ambayo sio ya Kikristo, lakini yeye nafsi yake itasali, hata yatafakari yale maneno, yatamsindikiza kuingia darasani, yatamsindikiza anapokutana na rafiki yake, atamsoma yule rafiki yake ni rafiki yupi, ni rafiki kweli wa kunishika mkono, ni rafiki kweli ambaye tunaweza tukatengenezana, ninaendana naye. Lakini watoto wetu wamepotea, wameiga vitu vingi visivyofaa kwa sababu sisi hatuna muda wa kuwafuatilia, hatuna muda nao, hatuwapendi. Mimi nasema hatuwapendi kwa sababu ule upendo umeondoka, umeenda kwa vitu vingine. Upendo mkubwa sana uko kazini, upendo mkubwa sana uko kwenye simu, upendo mkubwa sana uko kwenye TV, una vipindi vyako unataka kuvifuatilia, alafu yeye anataka kuongea ongea na wewe, alafu yani vile anavyoongea unaona kama havina thamani kwako, havina faida kwako. Lakini mimi niseme neno lolote la mtoto lina faida kwako kama ukilisikiliza na kulitafakari na kulifanyia kazi. Ndio maana analileta kwako. Wakati mwingine unaweza ukaliona ni la kijinga, lakini saa nyingine ndio uokovu wake ule. Kama ungemsikiliza, ukafuatilia, ukajua anasema nini katika huo ujinga wake, ungeweza kumsaidia. Lakini baadaye tunakuja kuishia vilio tu kwamba watoto wameharibika, watoto wa sasa hivi, watoto wa siku hizi. Lakini sawa, hatukatai, unaweza ukapambana, lakini basi hivi kakataa. Lakini nafasi yako itumie, jiweke kwenye nafasi yako, itumie hiyo nafasi yako, kuwa baba mwema, kuwa mama mwema, kuwa mlezi mzuri. Ile nafasi unapoitumia, mimi naamini Mungu hawezi kukuacha, atatembea na wewe, familia yako itakuwa mfano, na wewe unapokuwa mfano utaibadilisha na familia nyingine. Na sisi huku, mimi naweza nikasema tuko wachache. Hii familia ya Mungu ni chache kuliko ile familia ya pili. Kwa hiyo tunatakiwa tushikamane, tukipendana kweli kama Wakristo wa Katoliki, tukashikamana. Hata mimi nitakapokutana na mtoto wa fulani, nitajua huyu ni mtoto wa fulani, alafu kwa nini yuko hapa, anafanya nini hapa? Itabidi nifuatilie. Kama naona mazingira yaliyomzunguka si mazuri, haiza pale nimeshindwa kumdhibiti kwamba aondoke au afanye nini, lakini nitamtafuta mzazi wake, nitamtafuta mlezi wake kanisani, nitamwambia fuatilia, aka kabinti yaka nimekakuta mahali fulani, lakini mahali alipokuwa sikuona kama kuko salama, labda ni mawazo yangu, labda ni hisia zangu, lakini ninaomba umfuatilie kwa karibu, au fuatilia kwa mzazi wake, jua maisha anayoyaishi kule nyumbani. Tusaidiane wazazi wenzangu, waamini wenzangu wa kanisa Katoliki. Kanisa tutalijenga sisi, hili kanisa tutaliimarisha sisi, kwa sababu msingi, tukishaimarisha msingi kanisa litasimama, na msingi wa kanisa ni hawa hapa. Tusipowaimarisha hawa, sisi tutaondoka na kanisa litaondoka. Lakini tukiwapa urithi hawa, kama sisi wazee wetu walivyotupa urithi, kanisa litaendelea kuwa na nguvu. Kanisa la hiyo miaka ninayosema la Mafia sio kanisa la sasa hivi. Ninamshukuru Mungu sana kwa kweli, naona matunda makubwa sana. Mara ya kwanza anakuja Mafia, sikujua kama kuna siku naweza nikarudi Mafia. Nilipitia Kisiju huko, nilifika hapa, yani sijui niseme nini, kwa sababu huwaga nakumbuka hiyo historia haitokagi kichwani. Kwa sababu nilifika hapa sitamaniki kabisa. Yani sijui pale nilipokuwa nimekaa, labda hata mtu mwingine amejisaidia humo, lakini tumeendelea kukaa humo kwenye maji, tunayaogelea, tunafanyeje? Yani tunateremka hapa, yani naiangalia yale maji, hivi nitarudi na njia ipi? Alafu Mungu alivyo wa ajabu, siku tunarudi, tulipopanda faiba, tumetoka tumefika katikati hapa, hatujafika kwenye lile boti, faiba likatoboka. Katoka, tulikuwa tumepewa nazi na kuambia baba hapa anakunja suruali mpaka huku, sukuma, fanya nini? Lakini leo hii tunakuja watu 800, 400, 100 ngapi? Mungu lazima akupitishe. Alafu mara nyingi sana sisi tumekuwa tukipenda urahisi, lakini Mungu sio njia anayotupangia hiyo. Wakati mwingine matatizo yanakufanya huwe na nguvu zaidi. Changamoto lazima uipitie ili uweze kukomaa, ili uweze kusimama. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaona hazai yule mtoto asiye na matatizo tu. Ah, huyu wa kwangu amezidi, mimi basi atajuana na walezi huko kanisani. Nikisema asikii, nikifanya nini asikii.
Lakini nafasi yako iko pale pale, hata kaa aitwe mtoto wa mama Ishebabi, atakaa aitwe ni mtoto wako wewe. Kwa hiyo kama ni mtoto wako, mshirikishe Mungu, muombee, lakini na wewe nafasi yako iko pale pale. Muonyeshe upendo zaidi. Kuwa karibu naye, utambadilisha. Kila ambacho unakiona hakifai, kinachokuwa kero kwako kitaweza kubadilika. Wapendwa, leo ni Jumapili, najua hamjaja kwa nafasi ya mahubiri semina sijui nini, lakini tumeona tukiondoka bila kushirikishana angalau kidogo tu. Naamini mengi mtaendelea kuyapata kwa wale ambao walipata nafasi ya kukaa na sisi, lakini tumesema hatuwezi kuondoka kimya kimya, kidogo kila angalau tuwamegee, tuendelee kutafakari kwa pamoja kanisa letu tunalipeleka wapi. Ni sinodi, hatutakiwi kuachana, tushikane mikono, tutembee pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Tutarudi tena Jumapili ijayo. Mambo hivi hivi. Mambo mengi muda mchache. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa kutupokea. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wapendwa, tunawatakia muwe na Dominika njema. Asanteni, nendeni na amani.